Warahmatullahi wabarakatuhu. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi Nasaha za Ramadhani. Jina langu ni Ruiya Salim na leo nitazungumzia faida za swaum kiroho. Yaani tunapofunga roho yetu inapata faida kivipi? Amesema Mwenyezi Mungu katika sura Al-Baqara aya 183 baada bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mulioamini, mumefaradhishiwa juu yenu swaumu kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu ili mupate kuwa na takwa. Kwa hivyo katika faida za kiroho tunazopata kutoka katika funga ama kutokana na swaumu ni kuwa inatupandisha takwa yetu, inatufanya tuwe na takwa. Takwa ni nini? Takwa kwa maneno yale tuliyozoea ni uchaji Mungu, kumcha Mwenyezi Mungu. Ukichukua neno kumcha Kiswahili inamaanisha ni kama kuogopa, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Lakini haswa takwa haimaanishi kumwogopa Mwenyezi Mungu ama kuogopa zile adhabu za Mwenyezi Mungu, bali inamaanisha kumwabudu Mwenyezi Mungu vile ambavyo anastahiki kuabudiwa. Hiyo ndiyo takwa. Sio eti ukae ukimwogopa, kwa sababu tunaambiwa Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahim, yeye ni yanatupenda, ana hizo sifa zote nzuri yuko nazo. Kwa hivyo mwenye sifa nzuri kawaida hatumwogopi, lakini tunamwekea ile heshima anayostahili. Kwa hivyo takwa ni kumcha Mwenyezi Mungu ama kufanya ibada kwa Mwenyezi Mungu vile ambavyo anastahiki yeye kuabudiwa. Na hiyo ni moja ya faida za swaumu. Tunapofunga matumbo yetu yanapokuwa matupu, wakati ule hatuli mchana kutwa, akili inapanda kidaraja, yani roho zetu zinapanda kiimani, kwa sababu wakati tunapofunga tunajua kama wakati Mwenyezi Mungu anapotupatia riski ama anapoturuhusu tule, kuwa ile faida ya ile riski ambayo tunaipata ama zile fadhila zake ambazo anazotupa mpaka tukaweza kupata riski na tukaila bila wasiwasi. Tunapoikosa ile riski, sio kwa sababu hatuna majumbani mwetu, lakini kwa sababu ya kufuata zile sheria ama kanuni ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka, ndio tunaweza kufikiria ama kujua kuwa kumbe ukikosa kula hii ndio matokeo yake, ni ile somo ambayo unashinda nayo. Kwa hivyo hii inazidisha imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Inatufanya tuwe, yani takwa yetu inapanda daraja zaidi, kwa sababu tumeambiwa kuwa unapokosa kula pia kiakili inaweza kufikiria zaidi, kufikiria na pia inaleta mtu karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Yaani unapofunga, unapoacha kula kwa sababu ya kufuata sheria za Mwenyezi Mungu, unakuwa umekuja karibu na Mwenyezi Mungu kwa sababu umekuwa katika kumtii Mwenyezi Mungu. Swaumu ni moja katika sheria za Mwenyezi Mungu alizoziweka, kuwa tuzifuate, kuwa tufunge. Kwa hivyo tunapoacha ni kuwa tumemtii Mwenyezi Mungu katika zile sheria zake, na hiyo inatuvuta sisi na kutuweka karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuitekeleza ibada hii ya saumu ili imani zetu ziweze kuzidi na tusongee karibu zaidi na Muumba wetu. Ukiwa una swali, ukiwa una maoni, tafadhali usikose kuwasiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook Bilal Muslim Mission of Kenya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.